Utofauti wako wewe na utofauti kati ya mshindani wako na wewe, kimoja kikubwa ni bei. Lazima ujue, yani utofauti mkubwa ulionao kati ya wewe na mshindani wako ni bei. Ubora, jitihada na bidii na kadhalika, hivyo vinaongezeka, lakini utofauti wako wewe na mshindani wako ni bei. Nakupa mfano, angalia utofauti wa Toyota, angalia na utofauti wa Nissan, angalia utofauti wa Rolls Royce, angalia utofauti wa Lamborghini, angalia utofauti wa Samsung, angalia utofauti wa iPhone, angalia utofauti wa Gucci, angalia utofauti wa LV. Utofauti mkubwa ni bei. Kwa hivyo swala la bei ni swala serious sana, kwa sababu bei ina determine pia uzoefu ulionao au kiwango ulichowekeza katika biashara yako. Bei ni kitu ambacho kina determine userious ulionao katika kazi unayoifanya. Kwa hivyo leo nataka ni breakdown vitu ambavyo unabidi uwe navyo makini, la sivyo vitakuangusha katika biashara ikiwa haujajua siri hizi za bei ya biashara yako. Mimi nachukuliaga siku zote bei maanake ni uzoefu ulionao, bei ni ujuzi ulionao, bei ni userious ulionao katika biashara. Sasa hivi hauwezi ukaikuta taasisi, kampuni kubwa duniani inauza vitu bei ndogo, ni kwa sababu wale wanajua tuna uzoefu mkubwa, tuko serious na biashara yetu, lakini pia tumejiwekeza muda mrefu. Kwa hiyo swala letu la bei tunachukulia serious. Bei tunazoziweka sisi tunazingatia ubora wa bidhaa tulioitengeneza, tunazingatia muda mrefu wa kuiboresha bidhaa hii, ya kuidevelop na kuifanya iwe nzuri, ipendwe na watu. Muda mrefu pia huu kwenye biashara tunaoifanya sisi ulitusaidia tukaweza kudetermine ni bei ipi ambayo ni sahihi kumchaji mtu. Kwa hiyo tunavyosema swala la bei, tunazungumzia upana mkubwa sana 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 kwenye biashara na kadhalika. Sasa kuna vitu nataka ujifunze kwenye biashara leo kuhusu masuala ya bei na namba unazozitaja. Nakupa mfano. Unaona mfano kwa nchi zetu hizi changa za Afrika, mara nyingi tunapenda kutumiana. Kwa hiyo kwenye biashara swala la namba, bei ni swala la userious sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapenda advantage zaidi kwako. Narudia tena, watu wanapenda manufaa mengi zaidi wayapate kutoka kwako, na pale wanapoona manufaa wanayapata kutoka kwako ni madogo kulingana na kukompea na vile ambavyo wanatarajia, wanakuona wewe ufai. Nakupa mfano, ikiwa wewe unauza kitabu shilingi 3,000 alafu kuna mtu mwingine anauza kitabu shilingi 100,000, obviously wataona wa 100,000 anajielewa, anajijua na yuko serious. Watakutafuta wewe 3,000 na bado watakwambia 3,000 ni kubwa. Lakini kuna mtu anauza 100,000, hawajamzungumza naye, hawajamwambia chochote, lakini watakutafuta wewe wa 3,000 na bado watakwambia 3,000 ni kubwa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanapenda advantage. Nakupa mfano, wasanii wengi walioko Tanzania, watu maarufu wengi walioko Tanzania wanatumiwa kwa sababu hawajaweza kuelewa thamani zao na bei wanazozichaji zina umuhimu na uzito kiasi gani. Ni vibaya kumfanyia mteja wako free, free, free totally. Sio vizuri kwa sababu unaondoa heshima na yule loyalty kati yako na mteja wako. Nakupa mfano, assume kampuni ya ndege fulani ianze kukwambia utapanda ndege bure miezi 6. Cha kwanza kabisa hutaichukulia ile kampuni userious kama unavyoichukulia serious sasa hivi. Ah, kampuni yenyewe bure, napanda kokote na kwenda napanda bure. Ah, hiyo kampuni isiwaumize kichwa. Yaani kwanza mimi mwenyewe unaona unavyoichukulia kwa sababu umepata free. Mara nyingi bei iko pale kulinda heshima kati ya wewe na mtu wako. How much you respect me is how much are you willing to pay me. It's no way around. Kama uniheshimu hauwezi kutaka kunilipa kiasi kikubwa. If you really respect me, kuna kiwango cha fedha ambazo utakuwa uko tayari kunilipa. If you're not willing to pay me, you don't respect me enough. Kwa hiyo bei iko pale kwa sababu ya kulinda respect, heshima iliyopo. Mtu anaweza kuambia ninakuheshimu sana, lakini in reality how much are they willing to pay you? Utajua wa kuheshimu. Kwa hiyo bei usipoteze, usiichukulie juu juu. Bei ulioweka biashara yako au ya huduma yako au bidhaa yako usiichukulie juu juu, kuwa nayo serious, kwa sababu bei ni kipimo. Bei ni kipimo baina ya mteja na wewe. Bei ni kipimo baina ya heshima ya mteja na wewe. Bei ni kipimo baina ya nidhamu kati ya. Kwa hiyo bei ndo inafanya kumjua huyu yuko serious, Huyu ananiheshimu, huyu ananipenda na kadhalika. Hicho ndio kipimo pekee ambacho natumia kupima biashara zetu. Ikiwa biashara zetu hazina bei, ina maana hazina heshima, hazina taratibu. Ikiwa biashara zetu hatushikilii bei zetu tulizoziweka, ina maana tunawaruhusu watu watudharau, watunyanyase, watupeleke wanavyotaka. Ndio maana maswala ya bure achana nayo. Kama watu wanataka wafanyie favor, achana nao. Kama watu wanataka discount sana, achana nao. Ni kwa sababu they don't respect you that much, ndio maana wanaomba discount that much. Kwa hiyo the simple idea and the simple thing ni kwamba bei iko pale kuonyesha respect baina ya watu wako na wewe. Kama watu hawakulipi, they don't respect you enough. Bei ni kiashiria au kipimo kwamba watu wanakuheshimu kiasi gani. Kama hawako tayari kukulipa, ina maana hawakuheshimu. Na kama hawako tayari kukulipa kiwango kinachotakiwa, ina maana wanakuheshimu ila kwa kiwango kiasi fulani. Kwa hiyo bei ni kipimo cha kujua nani anakuheshimu, nani hakuheshimu, nani anakukubali, nani hakukubali, nani anakufuata taratibu zako, nani hafuati taratibu zako. Bei ni kitu vital sana kwenye biashara cha kuchukulia. Na usipoangalia, watu wanapenda kutumia watu, watu wanapenda kutumia watu for free, watu wanapenda kuwaumiza watu, kwa hiyo inasababisha watu wanaona kabisa kwamba mimi nimechoka kufanya biashara, natumika sana for free. Kwa hiyo usikubali watu wakutumie for free. Lakini kingine, wateja wengi wanaoomba discount ni wateja ambao mara nyingi wanahitaji kikubwa. They will ask for discount more than they will ask for your catalogs. Mtu anakuambia naomba nijue huduma zako, lakini mteja anayetaka advantage anakuambia nataka nijue bei zako. Hauwezi kujua bei zangu bila kujua huduma zangu. You need to know my services before you know my prices. Ukitaka kujua huduma zangu sasa, ndani ya huduma zangu ndo utakuta bei. Lakini mtu anakuambia nataka nijue bei zako. Bei za nini? Bei za nini? Bei ya nini? Wewe unataka nini? You see? So bei ni kipimo cha heshima kati ya wewe na watu wako. Alright? So ukitaka watu kujua watu wanakuheshimu kiasi gani, angalia how much are they willing to pay you. Ndio utajua hawa watu wanaheshimu au hawaniheshimu. Inakubamba haikubambi. So the point ninayotaka kusema leo ni kwamba biashara nyingi zilizoko duniani, utofauti wao na wewe, utofauti wa washindani wako na wewe, utofauti wa brandi zote duniani na wewe ni bei ambayo wewe unaichaji na bei ambayo wao wanachaji. Bei ni kitu serious sana, bei ni kitu vital sana. Kwa hiyo usichukulie swala la bei la juu juu. Swala la bei ni kitu serious, swala la bei ni kitu ambacho unabidi ukiweke sana katika biashara yako. Na bei unavyozichaji bei zako, usiogope, mwambie mtu this is how much I want. Bei wewe ndo unajua ni kiasi gani mimi ninastahili kulipwa, and that is how people are willing to pay or not willing to pay. You need to work on yourself. Kwa hiyo ukiona unamwambia mtu bei fulani nataka kukulipa, sio kwamba yule mtu ni endelea kufanya jitihada aone thamani yako kipanda ili aongeze respect kwako. Saa nyingine wanasema if you are too available your price will go down, kwa sababu you are unaua ile advantage ya scarcity. But ukiwa you are scarce, yani wewe unapotea unapatikana, unapotea unapatikana, it means you are nobody's, yani hauko available kwa mtu yoyote. That means you are something unique. Kitu yoyote yenye thamani haiko too available. Kitu yoyote yenye thamani inapatikana, inakosekana, inapatikana, inakosekana. Na hiyo ndo inatupa tofauti sisi na washindani wengine. Kwa hiyo swala la bei, siri za bei ni kwamba bei inapima kiasi gani mtu anakuheshimu, bei inapima ni kiasi gani mtu anakuhitaji, bei inapima ni kiasi gani mtu yuko tayari kufuata taratibu zako. Ukiona mtu ana jump kwenye bei moja kwa moja, bei yako ni shilingi ngapi, huyo mtu bado hajakuheshimu kiasi hicho. Ni kwa sababu huwezi ukajua bei zake mtu mpaka ujue kwa huduma zake au bidhaa zako. Huwezi ukaenda Vodacom ukasema nataka nijue bei zenu. Bei za nini? Bei za vifurushi, bei za simu, bei za nini? Unataka kujua bei za nini? Kwa hiyo inabidi ujue unachokitaka ndio ujue bei ya nini. So indication, ukitaka kujua tu mtu akuheshimu kiasi kikubwa, utaona tu anavyo jump kwenye bei. Mambo, bei zako ni kiasi, nataka nijue bei zako, nataka nifanye kazi na wewe. Bei ya nini? Bei ya nini? Bei ya nini? Hata kinyozi, ukimfuata kinyozi, nataka nijue bei zako. Bei ya nini? Bei ya kunyoa, bei ya kunikodisha, yani bei ya nini? So anybody who respects you atakuuliza nataka kujua service ulizonazo. Akishajua atakwambia all right, nimeona hii inaendana na kile nilichokuwa nahitaji. Hii hapa, how much is this? Utamwambia bei kadhaa. So that is a very simple process. So indication ya kwanza, red flag, mtu akikwambia tu nataka kujua bei zako, hiyo bado hajawa tayari, and don't close that as a client, kwa sababu huyo hajakuheshimu. People respect you kwa sababu ya kuwa tayari kufuata taratibu, kulipa bei unazozitaka wewe. Kwa hiyo This is my call today. Take serious bei unazoziweka wewe. Ukizichukulia juu juu, people will never follow and respect you. Naitwa Dukahuru. Naomba nikuone pa the next video. Until next time, it's all win. Cheers.